Aliyemuua Stephen Charles Kanumba ni Elizabeth Michael.
Kwa nini?
Unasamehe mtu anayeomba msamaha, anayehitaji msamaha. Mimi kwa siwezi kufuta, hiyo ni historia. Mpaka dunia inaisha, labda asingeuawa, labda angekuwa bado yupo. Kwa hiyo Mungu hakumpenda zaidi, kuna watu walimpenda zaidi wakamtoa duniani.
Mama wanasema pia ungeweza tu kusamehe kwa sababu pia na yeye kipindi hicho alikuwa ni binti mdogo. Kwa hiyo pia mwanao pia aliweza kuwa kinyume na sheria.
Ni mdogo wa umri lakini ni mkubwa wa mambo. Baada ya Kanumba wangapi wameenda? Lakini mimi sina tatizo naye. Mimi duniani nimemalizana naye. Kwanza yeye ana hela, mimi nitamfanya nini? Ndio maana nakwambia siwezi kuwa mtumwa. Hata salamu hawezi kuwa mtumwa, na asiwe mtumwa, aendelee asherekee, afanye kila kitu, lakini tukumbuke damu ya mtu, damu ya mtu, damu ya Stephen Charles Kanumba. Amin. Sasa sikiliza majibu anayojibu. Anajibu kwa vile ana pumzi, ana hela, ni star. Lakini mimi ndo mamake na Kanumba na sintakaa nisahau. Yeye alimalizana na mahakama duniani. Basi, lakini kwangu mimi bado ninadonda. Yeye baada ya Kanumba ametembea na wanaume wangapi? Wengi tu. Mimi nimepata mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye ana raha, mimi na huzuni. Haya yote ni maisha.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Mtazamaji wa Jicho la Uswazi Online Media, leo tumemtembelea mama mzazi wa marehemu Kanumba, mama mzazi wa kijana ambaye alifanikiwa kuifikisha sanaa ya maigizo mbali kabisa Tanzania na kuinyanyua, kupeperusha bendera ya nchi yetu. Tuona sombaya, ngoja tupige stori na mama yetu tujue kiundani. Mama mzaa chema. Shikamoo mama.
Marahaba.
Habari za mwaka mpya?
Habari za mwaka mpya nzuri, tunamshukuru Mungu tumeuona salama.
Ndio. Nasikia Kanumba kwenye makuzi yake alikuwa ni mtu ambaye anajaribu kufanya vitu vingi. Yaani ni mtu ambaye anagundua gundua vitu. Nilisoma kwenye gazeti, sikuwa na uhakika, nikasema ngoja nimsikize mama. Je, katika hiyo wakati kwa makuzi yake, je, kweli uliliona hilo?
Kanumba katika makuzi yake hasa yeye alikuwa anapenda sanaa. Maanake hata shuleni alikuwa anapiga ngoma, anaimba kwaya shuleni, kanisani. Kanisani alikuwa anapiga gitaa, yani aina zote. Kwenye gitaa, kwenye ngoma, vyote alikuwa anafanya akiwa mdogo sana. Mpaka wale wakubwa wakati mwingine wakawa wanamuonea wivu, akitaka kupiga gitaa sisi bara tunasema wana mkoa Nkwenzi. Mpaka kana anamwambia wewe unahangaika na nini? Hapana mama. Yani maana alikuwa akishika gitaa na huko anaimba, kanisa nzima linasimama. Kwa hiyo mambo kama hayo huwa yapo. Kwa hiyo kipaji cha Kanumba alizaliwa nacho.
Sawa, wewe ulianza kukigundua akiwa na umri gani kwamba huyu ana kipaji?
Tangu akiwa mtoto. Maana unaona ukikaa na mwanao unamuona kuna mwingine anapenda kuchezea magari, mwingine kama ni wa kike anapenda kuchezea watoto, wa kiume yeye kila akikaa ni kuimba, nikawa namtania na nyewe wasukuma kwa kuimba imba. Kwa hiyo tangu akiwa mtoto anaanza kuzungumza nilikiona kipaji chake.
Na katika kumsapoti sasa kama mama au wazazi, mlifanya kitu gani ili kuchochea ile talent ambayo kapewa na Mwenyezi Mungu?
Kiukweli sisi wazazi hatujui, hasa kama mimi. Mimi mwanzoni nilikuwa napinga sana. Nakumbuka anasoma form 1 mpaka form 4, ananitoroka anaenda kwenye mazoezi. Ananitoroka anaenda kwenye mazoezi. Sasa hata kuniomba nauli anaogopa. Akitoka shule anaunganisha. Nikimpa ile hela ya nauli ya shule na hela ya kula, kumbe alikuwa na kibubu chumbani kwake. Nikimwambia hii 1000, wakati ule nauli ilikuwa senti 50. Kwa hiyo 50 kwenda 50 kurudi. Kwa hiyo nikimpa 500 au 1000, inayobaki anabana, anaweka kwenye kibubu chake ili apate nauli ya kwenda Jumamosi na Jumapili kwenye mazoezi Kaole. Kwa hiyo mimi nikawa naambia hivi, wewe shule na hayo maigizo yako mtaendana kweli? Mara uende kanisani, maana kanisani alikuwa anaimba na kuigiza. Utoke kanisani uende huko. Kama mama mwanzoni nilimkatisha tamaa, lakini kwa vile kipaji kilikuwa ndani yake hakukata tamaa, akaendelea mpaka anakuwa star.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakiogopa sana kwamba mwanangu asijiingize huko? Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa unakihofia sana?
I say madawa ya kulevya, na especially tulikuwa kule Tandika. Nilikuwa naogopa sana madawa ya kulevya. Watoto unavyopita unakuta vijana wako barabarani pembeni au kwenye mitaro wamelala, wengine unaona kabisa wanajidunga sindano. Nilikuwa nakihofia sana, nilikuwa namuomba sana Mungu. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu aliniepusha. Mwanangu alikuwa havuti sigara, havuti madawa ya kulevya, alikuwa hatumii kitu chochote kilevi.
Tuliona alianza kufanya sanaa ki international, kimataifa. Watu wakaanza kuuliza Kanumba elimu yake ilikuwaje?
Kanumba alimaliza form 6 na alifaulu vizuri. Alikuwa anapaswa kwenda chuo kikuu. Lakini akanambia, mama niache, mimi sanaa naipenda, hapo uliponifikisha na kushukuru. Maana Kanumba nimemlea mimi mwenyewe. Kanumba ni wa mama.
Pasipo baba.
Baba alikuwa ubini.
Kwa nini?
Alikuwa mtunzi chochote. Ila ubini wake alikuwa anautumia
Yaani toka utoto anazaliwa mpaka alipofikia pale baba hajahusika.
tangu mimba. Akuhusika mpaka umauti unamkuta Kanumba.
Baba yake yupo sasa hivi?
Hapana. Na ikasha amefariki mwaka jana.
Sasa mamangu, katika kupambania vipaji vya watoto, katika kuona kwamba wana uwezo wa kufanya, Watanzania kuna kitu kimoja wanatamani wajue kutoka kwenye hiyo safari ya Kanumba na sanaa yake. Ni manufaa gani ambayo uliyapata sasa baada ya kuona mwanao kashaanza kwenda, kashakuwa maarufu?
I say, kwanza mwanangu alikuwa ananipenda sana. Sana sana sana. Na ukiangalia interview zake zote alikuwa anasema ustaa huu sio wangu, ustaa ni wa mama yangu. Kwa hiyo manufaa alikuwa akipata hela, mama alifikia wakati akaniambia, mama sitaki ushughulike na biashara yoyote. Mama kaa ule matunda, umehangaika sana kutulea. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo kwamba mimi nilikuwa nimerelax. Anachopata ananiletea mama, hii hapa, hii hapa, hii hapa, wote familia nzima. Kwa hiyo ni manufaa makubwa niliyoyapata, lakini Mungu akampenda zaidi. Na labda singeuawa, labda angekuwa bado yupo. Kwa hiyo Mungu akumpenda zaidi, kuna watu walimpenda zaidi wakamtoa duniani.
Unamaanisha nini unasema watu walimtoa duniani?
Manake Kanumba akufa kusema kaugua, kusema kagongwa gari, hapana, aliuawa.
Mama, kwenye interview yako uliofanya na Wema Sepetu uliongea hivyo hivyo na ukamtaja mtu ambaye alihusika kwenye kutoa uhai wa mwanao. Lakini akaja maneno mtandaoni kwamba inaonekana mama hajasamehe bado. Kwa nini?
Unasamehe mtu anayeomba msamaha, anayehitaji msamaha. Mimi ni Mkristo, nimesamehe, lakini maandiko yako pale pale na aliyetiwa hatiani anajulikana. Kwa hiyo siwezi kufuta, hiyo ni historia. Mpaka dunia inaisha watasema aliyemuua Stephen Charles Kanumba ni Elizabeth Michael. Kwa hiyo mimi sio mimi, ni mahakama. Kwa hiyo wale waliochukia, waliofurahi, it's up to them. Lakini ukweli utabaki jinsi ulivyo. Aliyemuua Kanumba ni fulani.
Elizabeth Michael siku ile ile baada ya kuona ile mazungumzo yako na Wema Sepetu yale, aliulizwa na mashabiki kwenye mtandao kwamba mama anaonekana hajakusamehe, anasema wewe ndio umemuua mwanae. Akawajibu kwamba kuna kusamehe na kuwa mtumwa. Mimi nilishamalizana na hilo jambo toka nilivyotoka gerezani. Kwa unahisi yeye hafikiri kabisa kuhusiana na hilo jambo tena, au na yeye kuna kitu anawaza juu yako?
Nikwambie kitu, bahati mbaya Elizabeth Michael hajaingia leba. Hajui uchungu wa mtoto. Lakini mimi ndo mamake na Stephen Charles Kanumba. Yeye anasema hawezi kuwa mtumwa. Okay fine, duniani tumemaliza, tutakutana mbinguni. Lakini aliyemuoa mwanangu ni yeye. Na mimi alikuja hapa nikamsamehe. Sasa sikiliza majibu anayojibu. Anajibu kwa vile ana pumzi, ana hela, ni star. Lakini mimi ndo mamake na Kanumba na sintakaa nisahau. Yeye alimalizana na mahakama duniani. Basi lakini kwangu mimi bado ninadonda. Yeye baada ya Kanumba ametembea na wanaume wangapi? Wengi tu. Mimi nimepata mtoto mwingine. Kwa hiyo yeye ana raha, mimi na huzuni. Haya yote ni maisha.
Mama anasema pia ungeweza tu kusamehe kwa sababu pia na yeye kipindi hicho alikuwa ni binti mdogo.
Kwa hiyo pia mwanao pia aliweza kuwa kinyume na sheria.
Nikwambie yule binti ni mdogo wa umri lakini ni mkubwa wa mambo. Fine, naomba tufunge hiyo story. Ni mdogo wa umri lakini ni mkubwa wa mambo. Baada ya Kanumba wangapi wameenda? Lakini mimi sina tatizo naye. Mimi duniani nimemalizana naye. Kwanza yeye ana hela, mimi nitamfanya nini? Ndio maana nakwambia siwezi kuwa mtumwa. Hata salamu hawezi kuwa mtumwa, na asiwe mtumwa, aendelee asherekee, afanye kila kitu, lakini tukumbuke damu ya mtu. Damu ya mtu. Damu ya Stephen Charles Kanumba. Amin.
Mama, labda baada ya kutoka gerezani na nini, alishawahi kukutafuta kwamba mama kukusalimia au kukutafuta kwa simu na nini?
Mimi naomba tumalizane na tajiri huyo Elizabeth. Naomba niulize swali lingine. Masuala ya Elizabeth tufunge.
Asante mamangu.
Ukiwa maskini unakuwa mtumwa. Wewe ulishaona maskini ana point? Maskini anaweza kuwa na pointi nzuri, mmekaa kwenye kikao. Lakini kwa vile ni maskini hamna atakayemsikiliza, anaibuka tajiri. Kwa vile yeye ni tajiri, hata akisema upuuzi anakubalika. Kwa hiyo mimi ni maskini, yeye tajiri. Nani story yake tufunge. Tumwachie Mungu.
Asante sana mamangu. Umesema katika baada ya Kanumba kufanikiwa, jina lake kwenda na kupata manufaa, alikuwa anakujali sana mama yake. Nataka kufahamu kwamba hata makazi haya ni kaka yetu aliweza kukuandalia.
Hapana, haya makazi nimenunua baada ya kuwa yeye amefariki. Nilivyotoka kwenye msiba, yeye alikuwa amepanga Sinza. Mimi nilikuwa nakaa kwenye nyumba ya familia Temeke Tandika. Baada ya msiba ndo nikanunua hapa. Kwa hiyo hakuniacha na nyumba. Ndo alikuwa naibukia sasa. Na wakakatisha maisha yake.
Pole sana mamangu, najisikia uchungu kweli. Naona jinsi gani kama mzazi linakusumbua. Nataka kufahamu ni kitu gani kikubwa sana ambacho nakikumbuka kwa mwanao.
Mimi nawaambiaga ni vingi sana, ucheshi wake, utani wake, jinsi alivyokuwa ananijali. Kanumba alikuwa hawezi kupita siku bila kunipigia simu. Na alikuwa hawezi kukaa siku mbili bila kuja kwangu. Kwa hiyo namisi sana sana. Yaani kila siku naiona kama jana.
Katika marafiki alikuwa ni mtu wa watu sana pia. Katika marafiki zake wale ambao walikuwa naye karibu, walikuwa wanakuja kwako kukusalimia kipindi yupo hai, vipi mahusiano yale?
Kiukweli sina ugomvi nao. Nikiwa na shida nawapigia, wananisikiliza. Kwa mfano kama msiba wa Seti, wasanii walinipa company sana. Tangu kuuguza mpaka umauti wake. Walinisupport sana. Kuna baba mmoja anaitwa Idi, mimi namuitaga Idi Kadada, mke wake Kadada ni msanii mkongwe wa siku nyingi. Wao niko nao karibu na niko nao vizuri.
Asante sana mamangu, nisikuchoshe, ni Jumapili.
Joali yupo mwanangu, tuko wote wakina Irene Uwoya, Wema Sepetu mwenyewe. Kasoro aliyemuua mwanangu ndo anasema hawezi kuwa mtumwa kwangu. Lakini wengine wote niko nao vizuri, kasoro aliyemuua mwanangu.
Sawa mamangu, nisikuchoshe, leo ni Jumapili, kuna harakati zingine inabidi ziendelee, usafi na nini. Nashukuru sana kwa muda wako.
Mimi nashukuru kwa kuja kwako kunioji. Naishukuru serikali yangu, labda ulikuwa umesahau nikwambie hilo, ya awamu ya 5 chini ya uongozi wa Mheshimiwa John Pombe Magufuli, waliweza kusimama nikapata haki ya mwanangu. Wakati ule Mheshimiwa Mwakyembe wakasimamia haki, ili mikataba ikarudiwa, nikapata haki ya mwanangu. Naishukuru serikali yangu. Na wakati ule Mheshimiwa Mwakyembe akawa amesema kutengeneza documentary, lakini sasa hivi hayupo. Kwa hiyo natoa ombi tena, naomba ni support. Kama Mheshimiwa Rais anasikia, makampuni ya watu binafsi, NGO, kila mtu naomba atakayeguswa awasiliane na mimi. Na nia, nina hamu, nina deni la kutengeneza documentary ya maisha ya Kanumba tangu kuzaliwa mpaka kifo chake.
Asante sana mamangu, hilo limefika na uhakika litafanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa, kwa sababu interview tumefanya, tumeongea vitu vingi ambavyo pia najua Watanzania watavisikiza na watavifanyia kazi. Una neno gani kwa Watanzania ambao wanakusikiliza?
Mimi Watanzania naomba sapoti yao, yaani narudi kwao tena, naomba sapoti yao. Yaani kitu kinachonishangaza, napata sapoti nyingi kutoka nje, mashabiki wa nje wa Kanumba. Mtu anakuja kukupata anakuambia, Mama Kanumba, nimehangaika mno kupata namba yako, anafurahi. Na humu ndani ya Tanzania kweli nashukuru, naomba waendelee kunisapoti, waangalie kazi zangu.
Asante sana mamangu, nashukuru kwa muda wako.
Asante.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.